Sawa, kwa majina naitwa Peter Kamara Mgusi, ni mwanatamizi wa sekta ya uvuvi ambayo iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo tuko hapa kwa miezi 3 na tuko idadi ya watu 14. Na kwa hiyo wote tumekuja kama wanufaika, ngaji idadi kamili ya wanatamizi tuko 200. Kwa hiyo tumegawiwa kwenye vituo takriban 16 nchi nzima. Kwa Eden hapa tuko watu 14 kama nilivyosema. Kwa moja kati ya faida ambazo tumezipata hapa, kwanza ni elimu. Elimu juu ya ufugaji wa samaki, utotoleshaji wa vifaranga, uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo Eden inajikita hasa kwenye nyanja tatu. Kwanza inafuga samaki, pili inatotolesha samaki, lakini pia inazalisha chakula cha samaki. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida ambayo tumeipata, elimu. Lakini pia faida nyingine ni ujuzi, kwa sababu shule tumesoma, lakini ujuzi wa vitendo tulikuwa hatuna ujuzi wa moja kwa moja. Kwa hiyo tumepata ujuzi kwa kutenda wenyewe kwa vitendo, kwa mikono, kwa kuona. Na kwa hiyo hiyo pia ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu pia tumeweza, kwa sababu lengo la wizara ama lengo la serikali ambayo iko chini ya rais wetu Dr. Samia ni kuhakikisha vijana wanaweza kujiajiri na hasa kupitia sekta yetu ya uvuvi. Na kwa hiyo tumeweza kupata fursa ya kuweza kujiajiri vizuri, kwa sababu tunajua kwamba tunachokifanya ni nini, kina faida gani, tunakifanyaje, na mwisho wa siku tunapata faida gani ama mapato yapi. Neno la serikali na kituo. Kwanza ni kushukuru serikali kwa kuona hii fursa kwamba vijana wengi tuko mtaani, na kwa hiyo wizara kupitia sekta ya uvuvi ikaona kwamba ije na hii programu ya mafunzo ya vijana waliosomea sekta ya uvuvi kuweza kuwaweka kwenye vituo wapate elimu kwa vitendo, baadaye sasa twende tukajiajiri. Kwa kweli tunashukuru wizara, lakini cha zaidi tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndiyo mbeba maono wa yote. Na kwa bila yeye maana yake asingeweza kupitisha jambo hili. Kwa sababu alipitisha, sisi vijana tumepata fursa, kimetupokea, kimetulea muda wote huu, bado kinaendelea kutupa mafunzo ya aina yote ambayo tunahitaji. Na kwa hilo pia tunashukuru sana.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina yangu kamili naitwa Grace Hemi Nathaniel. Mimi nimemaliza FETA, chuo cha FETA, nimesoma Environmental and Coastal Resources Management. Ni kati ya mmoja wa wanatamizi. Kwanza ninapenda kumshukuru Mama Samia na pia napenda kushukuru Jamhuri kiujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona sisi ambao tunahitimu kwenye vyuo vya fisheries tunakuwa mtaani. Kama tunavyojua, watu wengi wanakata tamaa kutokana na kusomea mambo ya uvuvi. Ajira ni chache ukilinganisha na wenzetu wanaosoma sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri hilo serikali limeona ikabidi itengeneze atamizi. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa sababu tumepata kujifunza vitu vingi ambavyo huko chuoni tulikuwa hatujajifunza. Kwangu mimi nimesoma mazingira, ingawa ni mazingira ya coastal areas. Kwa hiyo ninashukuru sana, nilikuwa natamani kujua namna ya ufugaji wa samaki, utengenezaji wa chakula cha samaki. Sasa hivi nimeiva, ninaweza nikajiajiri pia nikawaajiri na vijana wenzangu, kwa sababu ninajua changamoto zinazotokea kwenye habari za ufugaji wa samaki, ninajua changamoto zinazotokea kwenye habari ya utengenezaji, pia na soko linakuwaje. Ninapenda kuishukuru sana serikali kiukweli. Aha. Kwa taarifa kamili, kwanza sisi sio tu, ili ni zoezi endelevu la atamizi. Kwa hiyo nafikiri kupitia sisi tutawajenga na vijana wenzetu zaidi waweze kupata ujasiri, kwa sababu wanaona bado wanaona sio kitu, kwa sababu ndo atamizi ya kwanza na waone tumenufaika na nini. Lakini ninaamini kwa sababu tutatoka hapa tumeiva, tunapotoka mtaani tutaweza kujiajiri wenyewe, wale wengine tutapitia sisi kama kigezo cha wao kujipanua zaidi na kuamini kwamba habari ya uvuvi iko vizuri na wao wanaweza wakajiajiri.
Naitwa Lisa Mkavishe, ni mmoja wa watamizi ambao nimeweza kufika kituo hiki kama fishery vijana wenzangu, na kwa kweli kutoka yani kwa kipindi hiki ambacho tayari ambayo nimekaa hapa nimejifunza mengi.
Sana sana niko kwenye nani ya nadharia, lakini kwa vitendo nilikuwa bado siko vizuri. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa kunipa nafasi hii. Imenipa nafasi ya kujua zaidi ni nini ambacho kiko katika hii sekta yetu ya uvuvi na nini ambacho sana sana kiko katika, yani ni fursa. Imenifanya nimepanua wigo zaidi katika fursa ya uvuvi na fursa ya ufugaji samaki moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kupitia hii nategemea kwa nafasi aliyonipa waliotupa tutapambana, yani fursa hii itatusaidia zaidi katika kujiajiri, kwa sababu tayari tushajua ni vitu gani ambavyo vilivyopo na vitu gani ambavyo tayari vinaweza kutusaidia ili kuongeza, kwa sababu kubwa ya kutuleta hapa ni kwa kutuajiri ili tupate kujiajiri wenyewe, na baada ya kujiajiri tutaongeza ajira kwa vijana wengine. Pale tutakapojiajiri tutazidi kuongeza fursa ya ajira kwa vijana wengine. Kwa hiyo kupitia hapa tutaweza kwa mikono ambao wanatushika wao kwa kutusaidia ili tuweze kupata mikopo na kuanza miradi yetu, itatusaidia sana sana tuanzishe miradi yetu na kuwasaidia wale wengine wale, yani kwa kuajiri wale wengine. Kwa hiyo kupitia hiyo itatusaidia kwa moja kwa moja. Nimepata kile nilichokuwa nakihitaji kwa sababu nimepata kujifunza jinsi ya kuzalisha, kama kuzalisha, changamoto iliyopo kwenye chakula ni nini. Kwa hiyo kupitia hizo ambazo changamoto unapata na fursa zaidi ya kujua ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili kuzidi kupanua ile fursa ya ufugaji samaki au fursa ya uvuvi kwa moja kwa moja. Kwa wasichana kama mimi nawapa tu wito kwamba wasikate tamaa, wazidi tu yani wazidi kupambana na kujiajiri, fursa ziko nyingi. Kwa hiyo endapo watakapopata fursa kama wanaTANESCO wenzangu au wengine ambao wako nje, endapo wanapopata fursa inabidi fursa itumie na wasikate tamaa, wajitahidi, wapambane na fursa zilizopo wazitumie kama inavyostahili.
Mwisho.
Kwa kweli Eden kama Eden naishukuru sana kwa sababu wenyewe baada ya kuitikia wito wa serikali kutupa mafunzo walipokea kama inavyostahili, na nawashukuru kwa sababu wametupa mafunzo, yani wametupa mafunzo ambayo yanastahili, hawatukuficha chochote, wametuonyesha ni vitu gani ambavyo vinafanyika na vitu gani ambavyo vinastahili, na wanatueleza zaidi na hata kilichopo ndani ya kituo. Kwa hiyo wanazidi kutupanua zaidi na kutupa fursa mbalimbali ambazo ziko nje zaidi hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitolea kwa ajili ya sisi na kutupa mafunzo yale ambayo yanastahili na kutusaidia ili tuweze kupanua na kuona fursa mbalimbali ambazo.
Kwa majina naitwa Temwani Singoyi, ni kama meneja wa Eden Agro Aquar Farm, na tunahusika na utotoleshaji wa samaki, viumbe vya majini ambavyo ni samaki, na pia tunahusika na uzalishaji wa chakula cha samaki ambacho ni pellet. Sisi tunapokea pia hata wanafunzi kutoka wizarani ambao tumewapokea wako 14 ambao kwa sasa hivi tupo nao na wamekaribia kumaliza, wamebakisha kama wiki 2. Sisi kama kampuni tunajisikia vizuri kwa sababu tunapata kidogo kama msaada, ni kama msaada kwetu kwamba tunapowaelimisha wenyewe wanapata pia wenyewe fursa za kupata elimu, lakini pia sisi wenyewe tunapata faida. Kama wizara, kitu ninachoweza kusema kwenye wizara kwamba waweze kuendelea kutupa wanafunzi kama hawa ambao ni wachapakazi kwa kutusaidia sisi kwenye kampuni yetu kutupushi kama wadau.